Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mzee wa mashuka.
Naam, naam.
Vipi?
Yaani kwanza ni tabulele la tabulele la, ni mwendo wa 4. Umeona hii? Hii ndio kichinjio chenyewe. Yaani ukitaka kuona raha ya Yanga, kuwa na kadi ya mwanachama. Nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba sasa hivi tunataka tuwafundishe watu robo inachezwaje. Watu kila siku wanaenda robo wanaishi hapo, tunataka tuwaonyeshe robo inachezwaje, kwa sababu sasa hivi hatuangalii mechi na Real, tunaangalia robo tunakutana na nani. Ushanielewa? Kwa sasa hivi tunachotakiwa kwamba watu waambie robo tunakutana nani. Al Ahly sisi tushaifuta hiyo. Tayari sisi tushaconfirm, tushaingia robo, tunamsubiri tu mtu ambaye tunakutana naye kwenye robo. Tunataka tuwaonyeshe ambao wanaishaga kila mwaka robo kwamba robo inachezwaje.
Bana, Pacome Day na umeitikia wito na Pacome imelipa.
Yaani ndo ilivyo kwa Young Africans Sports Club. Hatuwezi kufanya jambo dogo alafu lisiende. Kila jambo tunalolifanya kuiga sio mbaya. Waweke hata Jobu Day. Jobe waweke Jobe Day. Kama yani kuiga sio dhambi. Waweke Jobe Day.
Tuwatukane sana ndugu zetu hao, tuwatukane sana.
Bana, wewe mzee wa mashuka, kipi ambacho kimekustaajabisha kwa Waarabu mliokutana nao nyumbani kwao na hapa nyumbani?
Mimi niliwaambia toka mwanzo, nikasema hivi, kinachotakiwa hapa sisi ni kutuambia kwamba tunakutana na nani. Hawa Waarabu ugenini hawana lolote. Katika mechi 5 za mwisho wamefungwa 2, wamesale 3. Kwa maana kwamba akitoka nje na kwao hawana kitu. Cha msingi wakina mwaka robo tunataka tuwaonyeshe robo inachezwaje. Sisi tayari tushavuka, hatumwangalia Real tena. Sisi tunajiangalia sasa sisi kwamba tunakutana nani katika robo.
Licha ya mabao manne, lakini Joseph Guede ameingia kambani.
Tuliwaambia kwamba tumesajili mchezaji, hatujasajili maonyesho. Sasa wao wanaosajili maonyesho waseme. Mimi nawaambia kwamba kitu kimoja, kombe linakuja hapa. Kombe linakuja hapa.
Kombe lipi unalozungumzia mzee?
Klabu bingwa, kombe la klabu bingwa linakuja hapa. Amini maneno yangu, sijawahi kukosea hata siku moja. Niliwaambia kwamba tunakwenda tunalipa magoli 3, alafu ndo tunatafuta magoli mengine. Magoli 3 tumeyalipa na tumeongeza magoli mengine. Kwamba imeenda hiyo, kwamba tunachotakiwa kukifanya, wao wanaofikiria kwamba watavukaje, sasa waendelee kufikiria. Sisi tunasema tumesha maliza, robo ni ya kwetu, tunataka tuwaonyeshe robo inachezwaje mpaka kufika nusu finali, mpaka finali. Kwamba sisi wana Yanga hatunaga jambo dogo, tunapoamua jambo na linaenda na linalipa.
Bichi imewachanganya Waarabu.
Imewachanganya labda, ndio maana niliwaambia kwamba wakiangalia jukwani kuna blichi, wakiangalia golini kuna blichi, wakiangalia katikati kuna blichi, pembeni kuna, wameshindwa kutambua kwa Pacome ni nani. Sisi mbinu imefanikiwa.
Kwa mbinu imefanikiwa.
Siku zote sisi tunaenda na mbinu. Siku zote tunaenda na mbinu. Kama wanataka kufuata mbinu zetu, wakuiga sio mbaya. Wamchukua hata Jobe wamuweke.
Kwa ile kitaalam zaidi imeenda kitaalam.
Imeenda kitaalam.
Hapa nawe.
Yeah.
Unalala saa ngapi leo?
Leo nalalaje wakati nalala? Nalalaje wakati nalala? Mimi naenda kukesha tu.
Unaenda
Yaani naenda kukesha kumalija. Tukutane pale.
bana we, mambo ya ukonga hayo. Moja moto moja baridi.
Moja baridi.
Nani amekukosha zaidi kwenye mchezo wa leo?
Okay. Wachezaji wote, kwa sababu kila mmoja akamwangalia mwenzake kwamba anatakiwa kufanya kitu gani. Wameshirikiana kwa pamoja na wamepata ushindi wa magoli 4 ambao kwamba tulikuwa nayo toka muda na amefanikiwa kupatikanika.
Mimi nikushukuru sana. Una lolote la kuambia wananchi?
Wananchi kwamba kitu kimoja, kama wanataka furaha izidi, wakate kadi ya wanachama au ya shabiki, kwamba tutaendelea kuenjoy mpaka engineer atakapokuja kusema sasa jamani na waachia Yanga. Lakini kwamba kwa sasa hivi yani ya engineer hata uchaguzi uje wa aina gani, hakuna uchaguzi na amepita moja kwa moja.
Shukrani sana.
Asante.